Sallim ala rasulil karim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Watu wamechoka, wengine wamesinzia, wengine wanaota kwa sababu ya joto, kwa sababu ya joto. Na tumechukua wakati mrefu ili mambo yalingane. Tumesali leo msikiti wa karibu. Sasa bila shaka hata kina mama huko jikoni walikuwa bado bado. Tusimalize mapema sisi alafu tukasubiri chakula. Sasa basi, nasaha zote na visomo vyote vilivyosomwa ni vizuri, na wote waliozungumza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awalipe kwa hayo. Tokea msikitini kule aliotoa hutuba ambaye ilikuwa ni mimi, japo wazungu wanasema don't complicate yourself, usijikubali mwenyewe. Mi sikuwa mzuri, lakini maneno miidam yalikuwa ya Mungu yalikuwa mazuri. Hutuba ambayo tamko elekezi ulezi wa watoto. Lakini kuna pointi moja hiyo, yule aliotoa hutuba ambaye ndo mimi, nilipenda sana ile pointi. Sema tu muda uliisha. Naomba ile pointi nirudie. Ile pointi inasema, miongoni mwa malezi bora, kila mzazi ampe mtoto wake nafasi ya kuonesha kipaji chake. So vipaji tunavyo, na ukimgundua mtoto ana kipaji kiendeleze, usikitumie vibaya. Sheikh Othman kule msikitini akasema, unamkuta mtoto mdogo mwepesi kuhifadhi maneno ya shekhe fulani, mwepesi kusoma kama fulani, mwepesi kukrimu, ana capacity hiyo, ana kremu. Baada ya kumwendeleza kile kipaji tumsomeshe, si tunamfanyia sharifu kule, Sheikh alisema kule, na tunamtumia kuombaomba kila msikiti. Yale ni matumizi mabaya ya vipaji vya watoto. Na kama sijakosea sana, lakini mtanisamehe, na kama sijakosea sana, masharifu wengi wametumika vibaya. Leo hata wakisoma hizo aya utaweza ukakimbia. Tumeelewana eh? Sheikh Haidar, mimi simo nasema tu, au sio hivyo?
Allah akbar.
Tayib.
Tuitikie wote, nisiradiwe peke yangu, maana huu ulimwengu.
Tayib.
Sheikh Omar ndo kajificha nyuma ya kamera huko, yeye anapandisha. Sasa huyu Sheikh Abedi huyu wa Mtoro alikuwa sharifu, sawa eh? Kakua vizuri kabisa, kipaji chake kikatumika vibaya mpaka leo haya azisoma vibaya vibaya, sawa eh? Kwa hiyo vipaji vya watoto, Sheikh Chuma cha Mkuranga, ukiwa na mtoto anatoa mawaidha, mlete kwetu, tumtie moyo, sawa eh? Lakini pia umsomeshe, isiwe ndo mtaji wa kupata tonge basi kila msikiti, kila media, kila studio. Hii habari ishe, sawa.
Sema sema shekhe, sema.
Na hata sasa hivi tunapumua, maana Tanzania mpaka watu walikuwa wanatiana ngumi kugombania ule usharifu. Na mimi sharifu, na mimi sharifu, na mimi sharifu. Sawa eh? Man sharafa nafsahu fahuwa sharif. Haya, masharifu tunao mashallah. Na nchi yetu tajiri tunapata masharifu, tunapata dua zao, barakallahu fihi. Ilikuwa natukumbushia tu watoto, tukiwaona wanaweza tuwatumilize. La pili, kwa sababu mawaidha yameshasemwa sisemi. Pia kule jana tulizungumza na Dr. Sule na leo alitutembelea na ahadi yake ilikuwa aje na hapa. Nikamwambia kwanza tuanze msikitini uongee na Waislamu. Kashaongea aloongea kama kutia taaliki khutba, Allah mlipe naye. Lakini kwa sababu mambo ni kwa kupangwa hakuafikiwa kufika hapa, lakini inshallah siku nyingine atafika na tutapata faida zake.